Yaani sasa hivi utake usitake. Sasa Ali Kamwe, semaji la klabu ya Wananchi, ameendelea kusema kiko wapi Mwakarogo FC, mwaka robo, mwaka robo tena, yani 3 times mwaka robo, ambao kwa this time wamekuwa katika majonzi mazito, hakuna asiyelifahamu wala hakuna asiyelijua hilo, mashabiki lakini pia mwekezaji na wanachama kwa ujumla. Bila shaka kumekuwa na msiba mzito kwenye klabu ya Simba, lakini wameweza kumchukua Joshua Mutale na kuweza kumsaini kama sehemu ya kufanya replacement kwa Clatous Chota Chama. Imechukua muda mrefu, imechukua muda mwingi sana kwa uongozi wa klabu ya Simba kuweza kuhakikisha kabisa kwamba wanapambana, lakini pia wanaleta jitihada kubwa sana za kuweza kumtangaza Joshua Mutale ambaye kwa sasa hivi ndo namba 10 ya klabu ya Simba. Sasa mashabiki wanajiuliza, yani itakuwaje? Je, Joshua Mutale anaweza akawa sehemu, lakini pia miongoni mwa mchezaji ambaye anaweza akafiti kama mwamba wa Lusaka? Bila shaka wachezaji siku zote hawawezi kufanana, lakini kuna mmoja atakuwa chini na kuna mwingine atakuwa juu zaidi ya mwenzie. Kiuhalisia Joshua Mutale lakini pia na mwamba wa Lusaka katika CV ambazo bila shaka watu wengi wamekuwa wakizidi kuzifuatilia na profile, yani mwamba Lusaka muonekana kuwa juu zaidi ya Joshua Mutale, na kwa asilimia kubwa mashabiki walikuwa wanatamani mchezaji ambaye atakayetafutwa kwenye uongozi wa klabu ya Simba basi awe zaidi ya Clatous Chota Chama, lakini kumekuwa na ubaili ambao umekuwa ukiendelea, na ndio maana Ali Kamwe, msemaji la klabu ya Wananchi, anasema kiko wapi Mwakarobo FC? Yani hao hao ndondondo si chululu. Ilikuwa kama utani, lakini hatimaye imekuwa kweli. Yani siku zote lisemwalo lipo na kama lipo basi laja. Yani Chama aliimbwa sana kwenye klabu Yanga, lakini hatimaye ameweza kuwa ni nafasi na sehemu pekee ya Wananchi.